Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii pool napeleka kwa wale ambao wamepata injury kwa team Linda Uhuru ambao wanaenda Homa Bay. Kwanza poleni, lakini after pole lazima tuwaambie nyinyi ukweli, hata kama ukweli utauma, kwa sababu upole ya kubembeleza mtoto mdogo si mzuri. Upole ya kubembeleza mtoto mdogo ni mzuri, lakini upole ya kubembeleza mtu mkubwa si vizuri. Mtu mkubwa unaambia pole, lakini unamwambia hii pole nakwambia kwa sababu umeumia, unasikia uchungu, lakini si kwa sababu kitendo umetenda. Hapana. Twende direct kwa point. Team ambao wameumia huko, poleni. First of all, hiyo pole natoa kwa sababu gani? Umeumia, wewe ni binadamu kama mimi. Ya pili, na kukosoa kuambia hivi, na wakosoa kuambia hivi, nyinyi uliwaambiwa, si Mungu wenyu Gachagua aliwaambia, msema kweli wenyu wa Gachagua aliwaambia, Babu Owino aliwaambia, Orengo aliwaambia, Caroline Omondi aliambiwa kuna goons, si ndio? Imepangwa, si ndio? Ukathibitisha mpaka ukathibitisha mikutano pale ilikuwa, kwa sababu nyinyi unataka kuonyesha nyinyi mabingwa, ukaenda. So nani nabilimiwa? Mtu kichwa ngumu au mtu ule si kichwa ngumu? Tuongee ukweli. Si uliwaambiwa au kuambiwa? Hmm? Uliwaambiwa magoons siko. Ukweli au ni uongo? Nyinyi bila uliwaambiwa ukaamua kufanya nini? Uliwaambiwa kufanya nini? Uliambiwa kuonyesha watu hata kama iko sisi hatuogopi. Yeah. Hatukatai nyinyi wanaume. Haogopi. So mwisho ya kukua mwanaume nani ako na hasara? Mwisho ya kupiga kifua nani ako na hasara? Saa nyingine mtu ameumia huko, amekatwa na panga au amefanywa kitu yote, au ameanguka ameumia, au ameanguka amekanyagwa na gari, au chochote imefanyika huko, au gari yake imeharibika. Mtu ambao ameenda ameumia kama hiyo, na asimami MCA, asimami MP, asimami governor, hasara ni kwa nani? Nani ako na hasara? Ni mama yake? Ni familia yake? Ni watoto wake? Ni marafiki zake? Au ni bibi yake? Au ni bwana yake? Nani ako na hasara? Sasa kumwangalia kwa hospitali au kumpeleka kwa hospitali, hmm? Kwa sababu sasa kujipendekeza kwa mwanasiasa, kujionyesha bingwa, eh? Saa ingine umelipwa 2,000 toka mpaka Nairobi mpaka huko, waende pige nduru one time, Ruto must go. Na kura ya huko si wewe hauna kura ya huko, wewe kazi yako ni kubebwa, uende upige kelele huko, na kura yako si ya huko. Hata hujui shortcut ya huko bila unaweza hepa ikiumana. Haya, uliingia kwa siasa na sasa ni chafu, na hiyo ndio siasa. Na bado nasikia kuna wanawake wamekatwa kutoka Mombasa. Hebu niambie wewe umetoka Mombasa, the whole way ya Homa Bay. Eh? Kama wewe ni supporter ya Sifuna, si mungoje tu Sifuna huko kwenyu Mombasa, mpigie debe. Kama wewe ni supporter wa Sifuna na uko Kakamega, mungoje Kakamega. Kama wewe na Homa Bay, mungoje Homa Bay. Kama wewe ni wa Busia, ngoja Homa Bay. Kwa nini wewe utoki Mombasa to Homa Bay? Au utoke Homa Bay to Mombasa? Hmm? Hmm. Alafu unataka tuonie nyinyi huruma hapa. Na ulimwambia si Gachagua unamwamini sana. Si Gachagua aliwaambia kuna goons imepangwa. Yenye alijua imepangwa lakini yake yeye hajui kama imepangwa. Hmm? Yenye amepewa mpaka jina, mtu amepanga hizo maguni. Na yake yeye hajui nani amepanga. Babu Owino aliwapea mpaka jina, mpaka location, mpaka ni nani. Nyinyi hukuchukua hatua yote. Hatua nyinyi ulichukua ni kuletea watu kwa social media, watu wakuonee nyinyi huruma, watu wakuonee nyinyi sympathy. Hiyo pole mimi nawaambia kwa sababu umeumia kama binadamu, lakini lazima waambie ujinga ni yenyu. Ujinga ni yenyu, wale ambao walifuatana kina Sifuna kwenda Homa Bay na walimwambia kuna goons. Ujinga ni zenyu. Utaki MP, utaki MC, hata kama unataka MCA, kwa nini unataka MCA? Si MCA wa huko ndio nafaa akue huko kwa hiyo rally. Wewe kama unataka MCA wa Bungoma, ni nini unaenda kufanya huko? Kwa unataka MCA Ya Nairobi. Nini unaenda kufanya huko? Au unataka MCA Mombasa? Au mahali popote ambao sio Homa Bay, au ya Siaya. Hiyo time ulienda huko si ukikampeni nayo kwa local village. Utamu yenyu. Umeumia lakini pole, lakini utamu yenyu. Kuwa na akili. Siasa ya utoto wacheni. Hii si siasa ya university. Hii si siasa ya university. Sasa wale ambao wamekatwa, wanawake ambao nasikia wamekatwa, sio wengine wamegongwa, sio wengine nasikia wamekufa. So mama yake atalilia nani? Na mama yako pia kukutuma uende kwa hiyo vitu. Bwana yako akukutuma, bibi yako akukutuma, watoto wako akukutuma, ni wewe mwenyewe, ni kimbelembele yako na nyuma nyuma yako. Na umepewa warning. Umepewa warning. Hata kama watu wako na right ya kukampeni kila mahali, hatukatai. Lakini kuna mahali ukishapewa warning au umemwambia kuna kitu fulani fulani, hata nyinyi ungeripoti kwa polisi, polisi ndio wapewa nyinyi report. Au polisi waambie safety yenu iko ndio hivi na hivi na hivi. Nyinyi hakuna chochote yopanga huko kwa polisi, rally hujapona report kwa polisi, hakuna chochote. So security inatoka wapi? Alafu vitu zingine pia unajua kiumana sana, saa ingine unasemanga ah, tumecancel hiyo rally ya kwenda huko kwa sababu gani? Security. Yeah. Kwa sababu watu wako wakuwe safe. Lakini kwa sababu uko na damu unachemka, kwa sababu unajiona uko na kagani, so kila kitu unaona iko sawa. Au umeshavuta bangi, unaona kila kitu iko sawa. Sasa hiyo bangi yako akutoe kwa hospitali. Sasa hiyo bangi yako akuponesha hiyo mguu umevunjika au mguu umekatwa. Sasa hiyo bangi yako akurudisha hiyo mtu amepoteza uhai. Mtu akikwambia ah, Nairobi nasikia kuna kubaya, kumepangwa maguni, na wewe bado unaenda tu. So nani utablame? Au umemwambia boss, mnatembea usiku, watu wakwambia boss, hapo mbele chunga ni kubaya. Akiweza chunga ni kubaya, inamaanisha urudi pale umetoka au jiamini upite. Na ukipigwa huko mbele, kwa sababu mtu anakuambia boss, hapo naona kuna mapolisi boss, kama huna ID usipite hapo, atakushika. Ameshakuwa alert, lakini kwa sababu wewe ni kichwa ngumu, unajidai ah, mimi ni Mkenya, watamshika nini? Na ukishashikwa utablame nani? Au mtu anakuambia boss, hiyo barabara usipite, hiyo barabara ni mbaya, gari yako haiwezi pita, utakwama. Akasema hapana, nini nini, then utamu yenyu